Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu tunajivunia sisi wote Waislamu.
Hatuna budi ila kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia taufiki, tuko hapa na tunakumbushana na kuelezana na pengine pia kufahamishana mirathi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyotanguliza aliyezungumza kabla yangu umuhimu wa elimu, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyotueleza Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu anhu, ambaye ni Abu Huraira, wakati mmoja amekwenda sokoni. Abu Huraira amekwenda sokoni, akawaona watu wako katika biashara zao, akawa ni mwenye kuhuzunika na ile hali ambayo ameiona, ile hali ambayo ameishuhudia sokoni, watu katika ghafla, wameghafilika, watu wafanya biashara zao. Na tukumbuke kuwa katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma asema Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja anatembea na masahaba, wakamuona kijana mmoja, na ile picha ambayo tunaipata kutokana na kisa hiki ni mtu ambaye kwa hali yetu ya sasa pengine anavuta mkokoteni au anasukuma mkokoteni. Sasa walipomuona ule ujana wake na nguvu zake, wakawa wanaulizana au wanasema, lau nguvu hizi zingetumika fi sabilillah ingekuwa ni vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakosoa, akawaambia, lau huyu kijana anajitafutia ruzuku au chakula, fahuwa fi sabilillah. Akiwa huyu kijana anatafutia familia yake, fahuwa fi sabilillah. Akiwa huyu kijana anatafutia wazazi wake au wazee wake, fahuwa fi sabilillah. Tumefahamiana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakosoa fahamu yao kuwa wanamuona mtu yuko katika biashara yake, wakaziona hizi juhudi au nguvu, jamaa ametokwa na majasho, lau angekuwa anatumia nguvu hizi fi sabilillah, yani katika jihad, anapigania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ingekuwa ni bora zaidi kuliko kufanya hii biashara. Licha ya haya, Abu Huraira radhiyallahu anhu anawaona watu wanafanya biashara zao, akawa ni mwenye kuhuzunika, akawaambia, kwa nini mimi nawaona nyinyi yani mko katika hali ya kughafilika au hali ya unyonge? Wakamuuliza, kwa nini unasema sisi tumeghafilika? Akawaeleza kuwa mirathi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inagawanywa msikitini na nyinyi mko hapa mnafanya biashara zenu. Basi jamaa haraka haraka wakakimbia msikitini kwenda kutafuta ule urathi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Abu Huraira akabakia pale pale sokoni. Yeye amewaambia msikitini kunagawanywa mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamaa wakafanya haraka kwenda msikitini. Walipofika kule, wakaingia msikitini, wakaangalia, hawakuona lolote. Wakarudi kwa Abu Huraira, wauliza, ehe, ambia hatukuta chochote kinagawanywa kule. Ambia mkuta chochote msikitini? Ambia tumekuta kuna watu wasoma Qur'ani na kuna watu wanazungumza juu ya halali na haramu. Akamwambia hiyo ndiyo mirathi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimbar zetu na mihadhara na durus na kongamano kama hili tunagawanya mirathi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuone ule umuhimu wa kikao kama hiki, kwamba tumeketi tunakumbushana, tunafahamishana yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mhadhiri wa kwanza amezungumzia akhlaq, jazahullahu khair. Sala la akhlaq, bila shaka kama tunavyojua Na ametaja hadithi hii, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asema sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu, hakika mimi nimetumilizwa kwenu nyinyi, liutammima makarimal akhlaqi, kwamba niweze kuboresha, kukamilisha tabia zenu, tabia zetu sisi kama wanadamu, jinsi tutaamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala, jinsi tutaamiliana sisi na nafsi. Jambo limetokea msikitini likawa pengine au katika hali ambayo tulikuwa ndani yake, mara kumeandaliwa chai wakati mihadhara inaendelea, ikanirudisha nyuma kiasi, lakini pengine imekuwa pia ni fursa ya kushuhudia mambo mengine. Wakati tunazungumzia akhlaq, kuna adabu za al-akl au at-ta'am. Kuna baadhi yetu hapa tunaona wakila na mkono mpaka wa kushoto. Kwa hivyo tukumbushaneni pia hata zile adabu za nini, za kula, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza jinsi ya kula. Hapa tunitoe mfano mmoja. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ameketi na bwana mmoja wanakula, kisha yule bwana akawa yuala na mkono wa kushoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamueleza kul biyaminika, kula kwa mkono wa kulia. Asema la astati'u, siwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza au akamjibu lasta'ta, hutoweza. Anayetusimulia hadithi hii Abu Huraira anasema ma mana'ahu illa al-kibr, haikumzuia yeye kumtii Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kiburi. Lasta'ta, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamweleza. Kwa wale ambao wanafahamu lugha ya Kiarabu, yasemekana kila neno au binaa ya neno, zile herufi zikizidi maana inaongezeka, na herufi zikipungua pia maana inaongezeka. Sasa asili ya neno ni lastata'ta, lakini akamweleza lasta'ta, kwa hivyo imepungua zile herufi. Wakati ule ule yule bwana akapooza mkono wake, wakati ule ule, kwa sababu hii ni dua kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lasta'ta, kwamba hutoweza. Ma mana'ahu illa al-kibr. Hii ni mojawapo tu katika yale mambo ambayo tunaweza kukumbushana katika muhadhara huu wa kwanza. Jambo la pili, au katika muhadhara huu wa kwanza pia vile vile, kwamba miongoni mwetu hapa tukiangalia wengi ambao wako hapa mashallah ni hawa vijana wadogo ambao tunatarajia kesho ndio watakuwa wameshikilia bendera ya Uislamu. Swali ambalo nataka tujiulize sisi kama wazazi na viongozi wa mji huu, kuna mambo ambayo yafaa tuwe tumeandaa na mikakati ambayo tumeiweka ili kuhakikisha huyu ambaye kesho atakuwa ni Muislamu, iwe ni vile ambavyo anatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mukathirun bikumul umama yawma alqiyama, kwamba oweni wanawake wenye mahaba na wenye kujifungua kupata watoto kwa wingi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atajifakhiri siku ya Kiyama. Je, tunatarajia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atajifakhiri na watu ambao hawana Uislamu au na watu ambao wana Uislamu? Kama vile vile tufunganishe hadithi hii na hadithi ya kisima, hadithi ya al-Hawd. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anasema fa idha ana bizumratin minan nasi, kwamba amesimama kwenye haudhi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, haudhi ambayo tunaelezwa kuwa yeyote ambaye atakunywa katika ile haudhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan yadhma abada, hatowahi pata kiu milele, hatowahi pata kiu milele. Mtume amesimama pale, kisha asema faidha, kisha kunatokea kwamba nimewaona watu waja wanielekea mimi, nikiwatizama Sema ninawafahamu. Anawafahamu vipi? Anawafahamu kuwa hawa ni Waislamu. Lakini amejua vipi ni Waislamu? Kwa sababu ya nuru. Hadithi ya Abu Huraira pia vile vile anatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, au asema sallallahu alaihi wasallam kwamba hivi viungo ambavyo tunatawadha, kwamba mtu akaosha uso wake, akaosha mikono yake na miguu yake, kwamba itakuwa ni nuru siku ya Kiyama. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaona hawa wanakuja, anawajua hawa ni Waislamu. Faidha bimalak, kisha anatokea malaika baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale watu, anasema halumu, njooni. Mtume anauliza yule malaika, ila aina, unawapeleka wapi hawa? Asema ila nari, hawa wanawapeleka motoni. Zingatieni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaona, akaona hawa ni watu wake, hawa ni Waislamu, lakini anatokea malaika, yule malaika anasema halumu ila nari, kwamba anawapeleka motoni. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza kwa nini? Anamwambia innaka la ta'lamu ma ahdathu ba'da, haujui walizua nini baada yako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atajifakhiri na Waislamu ambao ni Waislamu wa sawa sawa, na sisi lazima tuwe na mikakati ya kuhakikisha insha Allah taala hawa watoto na sisi wenyewe tutakuwa ni Waislamu wa sawa sawa. Ole wetu iwe siku ya Kiyama ametokea malaika aseme halumu ila aina ila nari, unawapeleka wapi? Wanakwenda motoni. Moja katika zile adabu pia tunafunzwa ni sala la hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil qaza'i. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza qaza. Qaza maana yake nini? Kunyoa baadhi ya kichwa na kuacha baadhi, ambayo pia ninayashuhudia hapa hapa katika msikiti. Kwa hivyo nimeona ni muhimu tuyataje haya. Huo ni muhadhara wa kwanza. Muhadhara wa pili akawa muhadhara amezungumzia sala la elimu, na elimu tazungumzia mambo mawili tu, kauli ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala na kauli ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala anatueleza kwamba elimu, au asema kwamba elimu ni bora kuliko sala za nafila. Elimu ni bora kuliko sala za nafila. Kwa hivyo wewe ukiamka usiku, ipi bora, usome ama ufanye qiyamu layl? Ufanye qiyamu layl rakaa 11 au ufanye pengine rakaa 3 kisha usome. Gani itakuwa bora? Usome itakuwa bora. Kauli ya Imam Shafi rahimahullahu ta'ala. Kauli ya pili ni Imam Malik rahimahullahu ta'ala, anaulizwa, je, mtu ambaye ameandikiwa qisas, kufa, atauliwa, imebakia baina yake na kuuliwa yani muda mfupi, kitu gani itakuwa ni bora yeye kufanya? Akasema ni elimu, atafute elimu. Akaambia, ya Imam, kusoma kwake atapata nafasi gani ya kutekeleza amali? Wakati gani atapata wa kuimplement, ya kuyafanya yale ambayo amesoma? Akasema kwamba elimu, kutafuta elimu ni bora kwake kuliko kufanya vile vitendo. Kwa hivyo sala hili la elimu tulitilie maanani na tulipe kipaumbele na uzito, hasa hawa vijana ambao wanainukia. Sheikh Adam amesema kuna miaka aliyopita hapa na mji huu mashallah ukitambulika, basi wako wapi ya ahla Maragua, ya Asayid Maluki, uko wapi na lengo hili la kusimamisha mji huu? Isiyo watatoka hata watu wengine, wata hawa peke yake wa hapa hapa tu wenyewe wasome, kwamba itakuwa ni jambo la muhimu insha Allah taala. Muhadhara wa tatu nafikiria amezungumzia masala ya amni. Asema akizungumza sema urongo, akiahidi ukhalifu ile ahadi, na akiaminiwa uvunja ule uaminifu. Lakini haya tunayajua sote.
Kile ambacho nataka tupate kutokana na hadithi hii, riwaya hii, ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa in zaama annahu muslim, hata akiwa anadai yeye ni Muislamu bado yeye ni munafiki, wal iyadhu billah. Awe anasali na anafunga na anadai yeye ni Muislamu, awe anasali na anafunga na anadai yeye ni Muislamu, bado yeye ni munafiki, au yuko na zile alama za munafiki. Haya, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anakwenda kwa msiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anauliza, je, Mtume ameniorodhesha mimi miongoni mwa munafikin? Mimi na wewe leo kusema urongo, kuna mambo tumeaminiwa huwa hatutekelezi zile amana, na hata ikiwa tuna ugomvi na utesi na mtu, hata ile mipaka ukia katika riwaya ya nyingine kwamba aya za munafiki ni nne, kwamba tunavunja ile mipaka ya dini. Unafiki tuko nao, lakini wakitajwa wema tunajiona sisi ni miongoni mwao. Tukitajiwa pepo tunajiona vile tutakuwa tukineemeka na hizo neema za peponi, lakini hatukumbuki kuwa kuna mengi ambayo tunayafanya, hatujapata zile sifa za kutuingiza sisi katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakati tunazungumzia amn, ni wangapi miongoni mwetu wanajiona wamepata, wana utulivu na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun. Je, kama sisi tungekuwa kweli tuna uoga na wasiwasi na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila siku ingekuwa ni nafasi ya kujiboresha, ya kufanya mambo njia sawa sawa insha Allah Ta'ala. Tusiwe kama watu ambao wanajiona sisi tuna utulivu na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wale ambao wanaona wana utulivu au wako na utulivu hawatapata adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun. Kisha muhadhara wa mwisho kabla yangu mimi, muhadhara wa Sheikh Adam amezungumzia mwanamke, na hapa nitatoa mfano mmoja tu ili wanawake waweze kufahamu. Katika vita vya Uhud tunajua makafiri wa Maka walijiandaa kuja kuvamia mji wa Madina kwa sababu ya vita ambavyo walivyopigwa na wakashindwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vita vya kwanza, vita vya Badr. Wakajiandaa, kujiandaa kwao, wakaja mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akajiandaa kuwapokea au kukabiliana nao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashaallah, jemedari hodari, akawa amewapanga Waislamu jinsi watapigana vita. Akawaweka masahaba, baadhi ya masahaba katika kilima au mlima mdogo, kisha kando, yani sasa mji wa Madina uko nyuma, kuna mlima mdogo hapa hivi, kisha kuna jabali Uhud upande huu. Hapa katikati ndio ardhul ma'araka, ndio mahali watu wanapigana vita. Kuna mlima hapa mdogo, akawasimamisha au akaweka station masahaba kadhaa wakasimama pale. Upande huu kuna mlima mkubwa ambao watu hawawezi kuupanda. Sawa, tumefahamiana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale masahaba aliowasimamisha pale, akawaambia sisi tukipigana vita pale chini, chochote ambacho kitatokea, hata mkiona tumeshinda tunaanza kufanya au tumeshindwa kwamba watu wametuvuna na vita hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad kuntum tahussunahum biidhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum. Wallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tulikuwa tunawashinda, tulikuwa tunawavuna. Tahussunahum biidhnihi, mlikuwa mnawavuna mpaka wakati gani? Idha fashiltum, mpaka wakati mlishindwa, kwamba ametanguliza kushindwa kama somo. Fashiltum wa tanaza'tum, ingekuwa asili kwamba mkawa mmegombana, mumekhtilafiana, mkashindwa, lakini kuonyesha umuhimu wa tukio lenyewe kwamba hata idha fashiltum, kwamba mkashindwa, Mkazozana. Sasa kuzozana huku sio lengo langu. Lengo langu ni kwamba hawa ambao wamewekwa hapa, na nimesema hapa ni somo la wale wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amewawekea hali hivyo, imetokea masahaba hawa wamewekwa pale, wakaona mashaallah, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tahussunahum biidhnihi, mashaallah tushashinda. Wakawa wanaulizana au wanasema sasa basi washashinda, watu wameanza kuokota ngawira, yani mali, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qatala qatilan falahu salabu, yeyote ambaye atamuua yani adui basi falahu salabuhu, kwamba vile au zile zana za vita, iwe ni ngao yake, ni mavazi yake na chochote ambacho amebeba amevaa, kwamba yuko na mshale, yuko na mkuki, almuhimu zile silaha zote zitakuwa ni zangu mimi kama mimi ndio nimempiga. Sasa wakaona watu wanaanza kuokota, za kuulizana, jamaa si tushashinda, si washaokota, kila watu washaanza kuokota, basi tushuke. Sasa dauri ya mwanamke katika Uislamu ni kama hawa ambao walisimamishwa hapa hivi, wasiporidhia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ardhi na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba tubakie sisi, lengo letu tumewekwa hapa hivi, sisi tumeamrishwa na mambo kadhaa, lau tutakiuka amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kile kilichotokea baada ya au wakati wa vita vya Uhud ndio kile ambacho tunashuhudia wakati wetu wa sasa. Amma nahnu faqad dhuqna almararata fawasafna au faqad dhuqna alhandhala fawasafna alhandhala, ama sisi tumeonja machungu na ndio tunasimulia machungu ambayo tumeyaonja. Kwa hivyo mwanamke dauri yake katika Uislamu asiporidhia hii dauri, awe atakwenda kupigana kumbo na wanaume kule chini, mambo yake ndio haya ambayo yanatokea leo. Watoto ambao wanainukia hawajui la sawa lisokuwa la sawa. Kwa hivyo ni somo kubwa insha Allah taala inatakana tulifahamu, na shekhe pia amezungumzia masala ya maadui wa Uislamu. Mshairi au Arabu wanasema, idha raaita niyaba al-asadi fala tadhunanna al-asada yabtasimu, ukiona meno ya simba usidhanie simba anatabasamu. Sasa hawa maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala na maadui wa Uislamu, ukiona kwamba wanakuja kukuhadaa na vitu ambavyo unafikiria kwamba ni vizuri, usidhanie kwamba wanatabasamu. Yeye yuko na lengo lake. Ni kama ile michezo board games zile ambazo zinachezwa, mtu kuwekea kitu akwambia kula hii, kumbe hujui kwamba kula hii moja hata kula 20. Mimbar hii na mihadhara kama hii mara nyingi inatoa yale ambayo tumetanguliza hapo awali, mirathi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa bahati mbaya mara nyingi mimbar hii imekuwa kama mshairi anavyosema Ma'di Yakrib asema, laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha adaat walakin anta tanfukhu fi ramadi. Asema laqad asma'ta, hakika ile mihadhara ambayo imetangulia hakika imefikisha. Laqad asma'ta law nadaita hayyan, kama unazungumza na watu ambao wana uhai, basi hakika masomo na zile hadithi na zile aya hakika zishafika. Walakin la hayata liman tunadi, lakini hakuna uhai kwa wale ambao unawazungumzia. Na insha Allah taala sisi tuwe tumesikia na tuna yazingatia insha Allah taala. Walau naran nafakhta biha adaat, na moto ukiupuliza utawaka. Walakin anta tanfukhu fi ramadi, lakini wewe unapuliza jivu. Kwa hivyo insha Allah taala tusiwe kama anavyosema mshairi huyu, yale ambayo tunayasikia siku ya leo insha Allah taala tuyatie maanani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Kabla Sheikh Khamis hajanipa karatasi, naona Ikata. Jazakumullahu khair wa barakallahu fikum.
Khair Sheikh. Jazakallahu khair Sheikh. Wa barakallahu fika. Yale maudhui yote ambayo kwamba tumeyasikia kuanzia alfajiri, kuanzia asubuhi mpaka sasa, yamefanyiwa summary yote, yamefanyiwa summary ikarudiwa tena ili tufaidike zaidi na shekhe wetu Sheikh Badru Jafar. Mwenyezi Mungu amzidishie kila ambacho kwamba ni cha kheri. Kwa sababu ya wakati, naona adhana imefika, ni wakati wa adhana. Tuna fursa kama mtu atakwenda msalani kutawadha, alafu turudi katika barnamij. Naona tunaelekea katika masala ya swala. Kama sikosei, ustadh, kad hana waktu la adhana, yani umewadia wakati wa adhana.
Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu tunajivunia sisi wote Waislamu.